Viongozi wa serikali na wadau wa habari wa mkoa wa Ruvuma wameshauriwa kutumia klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma katika kutatua changamoto za waandishi wa habari ambazo zinatokea na sio kutumia njia ya kupambana na mwandishi moja kwa moja. Akiongea kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari duniani ambapo mkoa wa Ruvuma umeadhimisha tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2023, Andrew Chatwanga ambaye ni katibu wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma amesema ni vizuri viongozi wa serikali pamoja na wadau wa habari mkoa wa Ruvuma kutumia klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma katika kutatua changamoto za waandishi wa habari ambazo zinatokea na sio kutumia njia ya kupambana mwandishi moja kwa moja.
Kumekuwa na ugumu sana sasa hivi kufanya habari za uchunguzi. Ukifanya habari yote ya uchunguzi ambayo wewe hutaonekana unaisifia serikali, wewe umeshaingia kwenye matatizo. Baadhi ya waandishi wetu wameshalalamika, wametishwa na baadhi ya wakuu wa wilaya. Kama kuna changamoto, ni vizuri zile taarifa au mwandishi anayekosea yoyote, taarifa zikaja ofisini. Na uzuri ofisini tuna kamati ya maadili. Mgeni rasmi ndugu yetu Pasco Msigwa, yeye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kamati ya maadili ina watu weledi ambao sio waandishi, watakaa katikati kusikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo kwenye eneo hili tulikuwa tunaomba sana serikali, panapotokea tatizo lolote la mwandishi, badala ya kuanza kuhangaika na mwandishi moja kwa moja, ni vizuri taarifa zikaja ofisini. Wapo wengi walileta taarifa ofisini, tumezimaliza ofisini vizuri bila kupata madhara mwandishi, lakini bila kupata madhara mdau wetu au kiongozi wote wa serikali. Iliwahi kutokea aliyekuwa mkuu wa wilaya Nyasa alikuwa na malalamiko na mwandishi, akaleta barua, tukakaa pamoja, lakini tukakaa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama. Sasa baadhi ya viongozi wanawasiliana na vyombo moja kwa moja, yani kwa mfano wewe unaripoti labda Star TV, anapigiwa mkurugenzi wa Star TV na kuanza kuelezwa kwamba mwandishi wako akafanya 1 2 3 4 5. Lakini sisi tunasema njia sahihi ni kuwasiliana na viongozi wa Ruvuma Press Club, tukae kwa pamoja tuone. Wakati mwingine habari ni sahihi tu, lakini tu kwa sababu mkubwa alikuwa hajajua, pengine wa chini yake wamemficha, na yeye anakuja anapigiwa simu labda na waziri mkuu au rais, anamuuliza mbona kuna jambo ili hajalijua. Pale anaona kwamba mwandishi ameharibu mkoa wake, ameuchafua, na kwamba mkoa tunabidi tuandike vitu vizuri tu, lakini kuna changamoto nyingi sana.
Katika kuunganisha umoja wa waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma, ndugu Pasco Msigwa ambaye ni mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari duniani kwa mkoa wa Ruvuma amesema waandishi wanatakiwa kupendana wenyewe kwa wenyewe na kama kuna changamoto yoyote haitakiwi kuzungumziwa mtaani, bali anatakiwa kuzungumzia ndani.
Tusipopendana wenyewe, kila mmoja ataendelea kutengeneza grupu la peke yake na baadaye kunakuwa na mpasuko. Tupendane. Lakini jambo la waandishi wa habari msilizungumze mitaani, rudini kwenye vikao ndani. Msilizungumze mitaani, lete kwenye kikao ndani. Si mna umoja? Sasa kwa nini mzungumze mitaani? Lakini mheshimiwa mwenyekiti, likibainika na vielelezo linazungumzwa mitaani, lilete kwenye maadili, lishughulikiwe. Hata sisi CCM mtu akienda vibaya tunamleta kwenye maadili, tunakutana nayo. Tunakutana naye kwenye maadili. Mwisho wa siku kama tujaenda sawa tunakula kichwa. Siasikii. Kwa hiyo kazi ya maadili muwapelekee watu watuhumiwa ili kamati ya maadili ifanye kazi yake. Bila hivyo hakutakuwa na maamuzi, kila mtu anaona analofanya analiona liko sahihi, hata hakuna kitu cha kuogopa. Kwa hiyo mambo yanayohusiana na waandishi wa habari yarudi ndani ya vikao humu ndani, sio yazungumzwe vikao vya nje. Amekutana na waandishi wa habari wawili watatu wanamjadili labda Crescencia, haileti afya.
Kwa upande wake, Jota Mbilinyi ambaye ni mlezi wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma amesema waandishi wa habari wanatakiwa kutambua thamani ya kazi yao na wasikubali kuchukua fedha ili wasitoe habari.
Umekuja kuchukua habari, umeenda huko umeona sehemu kwa wala unaenda huko unaona labda nani mradi fulani labda wa shule haijajengwa kisahihi, kuna ubadhilifu. Ukija kwa mkurugenzi amekupa 200,000, basi ile habari hutoa. Hivyo wale watu waliokwenda kukupa zile taarifa kule kesho watakupa. Umekuja huku umechukua ile, umeenda kumuhoji bwana, hii bwana nashukuru umenipa taarifa hii kwamba hiyo shule nafuatilia, chukua 200,000. Wewe kule unatoa. Ndio msimamo.
Akitoa shukrani za waandishi wa habari, Amon Mtega ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma amesema ushauri uliotolewa utaenda kufanyiwa kazi, huku akiwataka waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma kuwajibika katika kutoa habari sahihi kwa wananchi.
Michango hii Ambayo mmeitoa leo kwenye siku ya uhuru wa habari. Sisi tumeadhimisha leo tarehe 15. Ofisi yenu, sisi viongozi wenu tunaenda kuyafanyia kazi. Tunaenda kuyafanyia kazi na tutakuwa na mabadiliko makubwa. Hii ni hatua tu tunakwenda mbele. Hili lingine, tuhakikishe kwamba kila mmoja anawajibika. Kila mmoja anawajibika.